Dhikraka qala Yahya ibn Adam bin-nubuwa, na tumeunyanyua utajo wako, asema Yahya ibn Adam, maana yake tumeunyanyua kwa nini? Kwa utume. Waqila idha dhukirtu dhukirta ma'i fi qawlihi Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na yasema maana ya kunyanyua utajo wake, nikitajwa mimi na wewe watajwa pamoja na mimi. Mwenyezi Mungu asema tumeunyanyua utajo wako, ukitajwa na mimi, nikitajwa na wewe watajwa. Mtu akisema la ilaha illa Allah alafu lazima aseme Muhammadur Rasulullah, ndio atakuwa huyo ameingia katika Uislamu kama alikuwa hajaingia. Au kama vile alivyosema Hassan bin Thabit, mudamman ila husma nabii ila ismihi idha qala fil khamsi almuadhdhin ashhadu. Amelikusanya Mwenyezi Mungu jina la mtume kwenye jina lake yeye, wakati akisema mwenye kuadhini katika sala tano, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waqila fil adhani, kama hivyo nilivyosema, nasema kwamba kalinyanyua jina lake katika adhana. Qala al-faqih al-qadi Abu al-Fadl rahimahullah ta'ala, hadha min Allah jalla ismuhu, hadha taqriru min Allah jalla ismuhu, huko ni kuthibitisha kunakotoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye limetukuka jina lake, linabiyihi sallallahu alayhi wasallama ala adhimi ni'amihi ladaihi, kumwadhimisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam juu ya neema kubwa iliyo mbele zake. Takriru ni kuthibitisha, min Allahi jalla ismuhu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye limetukuka jina lake, Nabii sallallahu alayhi wasallam, kumthibitisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam ala adhimi ni'amihi ladaihi, juu ya kubwa ya neema zake juu yake. Sawa. Wa sharifi manzilatihi indahu, na tukufu ya daraja yake mbele zake. Asema wa karamatihi alaihi, na utukufu wake au kukirimu kwake juu yake, biansharaha qalbahu lilimani walhidaya, kwa kuukunjua moyo wake kwa imani na uongofu. Wasahu liwai lilmi, na akaukundua moyo wake kwa ajili ya kuhifadhi ilmu. Wa hamli lhikma, na kuibeba hikma. Warafaa anhu
Liwayi ilmi.
Liwai lilmi, kwa kuhifadhi ilmu. Wa hamli lhikma, na kuichukua hikma. Warafaa anhu sallallahu alaihi wasallama thiqala umuri ljahiliya, na amemwondolea Mtume sallallahu alaihi wasallam uzito wa mambo ya kijahilia alaihi, juu yake. Wabaghadahu, na amemchukiza mambo ya kijahilia. Sawa. Lisiyariha, baghadahu lisiyariha, na amemchukiza zile siyaru jahilia.
Huku ni sairiha.
Sairiha bikasrin fa fathin jamu siratin wadhamiri la jahiliya. Sawa jamani. Kwasema baghadahu lisiyariha, na akampa kuzichukia siri zake, mienendo yake jahilia. Wama kanat bidhuhuri dini, wama kanat alaihi, na kile ambacho ilikuwa jahilia juu ya hicho, bidhuhuri dinihi, kwa kudhihiri dini yake, ala dini kullihi, juu ya dini zote.
Wa hatti anhu uhdata abai risala, wa hatta anhu uhdata abai risalati wan nubuwa, na ameziondosha kwake, ameondosha kwake mizigo ya ujumbe au uzito wa ujumbe wa nubuwa na utukufu wa daraja
Uzito
Aba risala
uhdata hiyo uhdata abai risala.
Jukumu, na amemwondoshea jukumu la uzito wa ujumbe wa nubuwa na unabii. Sawa. Tablighihi linnasi ma nuzila ilayhi, kwa ajili ya kuwafikizia kwake watu kile ambacho kimeteremshwa kwake kwao, kwamba hayo yote amefanywa kuondoshewa uzito huko ni kwa ajili ya kuwafikishia watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Sawa. Sawa.
Naam.
Watanuwihi, na kwa kunyanyua cheo chake, biadhimi makanihi, kwa daraja yake kubwa, wajalili rutubatihi, na daraja yake kubwa au daraja yake tukufu.
Tanwihi kunyanyua. Tanwihi. Wa tanwihi.
Ndio hivyo nilivyosema. Sawa. Na kunyanyua kwake daraja yake tukufu, wajalili rutubatihi, na daraja yake kubwa, warafihi dhikrahu, na kunyanyua kwake utaja wake, wa qiranihi maasmihi ismahu, na kukutaniza kwake pamoja na jina lake jina la Mtume, utukufu wa utaji wake. Lirifati sio rafihi,
Wa rifa'at dhikri.
Wa rifa'ati dhikri. Haya, wa fi nuskhatin wa rafihi dhikri,
Dhikrahu.
Rafihi dhikrahu. Haya, wa rafihi dhikrahu au rifati dhikrihi, na utaji wake wa juu. Lakini ikiwa rafihi dhikrahu naona itakuwa ni nzuri, kwa sababu huku nyuma asema wa hatta anhu uhdata abai risalati wan nubuwati tablighi linnasi ma nuzila ilayhim wa tanwihihi bi'adhimi makanihi wa jalili rutubatihi wa raf'ihi dhikrahu wa qiranihi ma asmihi ismahu. Unaona hapo eh? Na kukutaniza kwake pamoja na jina lake Mwenyezi Mungu jina la Mtume. Qala Qatada rafa Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah, amenyanyua Mwenyezi Mungu utajo wake katika dunia na akhira. Walaysa khatibun wala mutashahidun, hakuna khatibu wala mwenye kutoa tashahudi, mwenye kushuhudia, wala sahibu salati, wala mwenye swala, illa yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Naelewana jamani eh? Asema warawa Abu Sa'id al-Khudri, na amepokea Abu Sa'id al-Khudri anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atani Jibrilu alayhi salam, amenijilia mimi Jibrili shaji yake amani. Faqala, akasema, inna rabbi wa rabbaka yaqul, hakika bwana wangu na bwana wako ewe Muhammad anasema, Tadri kaifa rafa'tu dhikraka, maanake anakuuliza, anasema unajua, inna rabbi wa rabbaka yaqulu Na
Wasema kaifa rafa'atu dhikraka.
Abu Said al-Khudri yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atani Jibrilu alayhi salam faqala inna rabbi wa rabbaka yaqulu, hakika bwana wangu na bwana wako wewe anasema, tadri kaifa rafa'tu dhikraka, je, unajua, kwa maana yeye Muhammad unajua namna gani nimenyanyua utajo wako? Allahu wa rasuluhu a'lam. Nuska asema qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua zaidi. Sasa anayesema hivyo ni nani?
Itakuwa mtume. Itakuwa mtume Amwambia Jibrili.
Mtume. Mtume amwambia Mwenyezi Mungu na mtume wake anajua zaidi. Mtume yupi kama si yeye Muhammad?
Mtume kwa maana ya mjumbe alofikilizisha yale maneno kwake. Mtume kwa maana ya mjumbe alofikilizisha yale maneno kwake.
Kwa Jibril ajua zaidi kuliko yeye mtume, sio?
Kwamba Mungu na yeye alileta yale maneno ajua hilo.
Ndio Mungu sawa na Jibril ajua kushinda mtume pia. Haya, ala kulli hali waji kalama Inawezekana ni hivyo kwa sababu yeye si rasuli. Asema adh-dhahiru anna qawlahu wa rasuluhu sahwun sahwu qalami.
Sasa hapa mwalimu,
Ngoja kwanza. Adh-dhahiru anna qawlahu wa rasuluhu sahwu qalamin wa in waqa'a fi nuskhati ziyadatu yani Jibril fa innahu la yulaimu al-maqama. Dhahiri ni kwamba hili neno Allahu wa rasuluhu, hili wa rasuluhu hili ni sahu qalam, ni sahu qalam, manake limeponyoka kwa huyo mtu. Kwa nini asema japo kuna nuska nyingine ina ziada, yani Jibril, qala Allahu wa rasuluhu alam, yani Jibril, kwamba mtume asema mimi nikasema Allahu wa rasuluhu alam, akikusudia Jibril. Kwa nini asema hii ni sawa? Sawa, fa innahu la yulaimu al-maqam, kwani haka neno hilo halinasibiani na makamu hayo. Naelewa, halinasibiani na makamu ya kwamba sasa mtume katika makamu hayo anasibisha ujuzi kwa Mwenyezi Mungu na Jibril, kwamba yeye hajui kushinda Jibril. Sawa. La kulli hali ndio hivyo imetokea hivyo Kala akasema Mwenyezi Mungu, idha dhukirtu dhukirta ma'i, nikitajwa unatajwa wewe pamoja na mimi.
Hapa mshikilo wangu mimi pale neno hili likisemwa kwa maana kwamba anakuwa hajui Allahu wa rasuluhu a'lam, si ndio? Ikiwa mtume ndio amesema maneno haya, ina maana.